MIZAHA inaleta matatizo. MIZAHA haifanikishi maisha. MIZAHA ni sumu ya kufanikiwa. Sawa? Kwa hiyo huyu mtu asiyekwenda sheria ya Bwana, njia za wakosaji, sheria ya Bwana, mabaraza ya MIZAHA hapana. Hii inampelekea kufanikiwa. MIZAHA haitafanikisha kwenye eneo lolote la maisha. MIZAHA imelenga kuharibu mambo wakati wote. Sema kwa jina la Yesu, nakataa MIZAHA. Mwaka huu ni mwaka wa kazi. Haleluya. Sio mwaka wa MIZAHA. Na maneno ya kipuzi puzi yakae mbali na sisi. Sawa eh? Watu wanakuta, hey, nimesikia nani amesema, fulani mpendwa kabisa, hey, mwaya, basi ndio hivyo hivyo. Watu wa Mungu hawa basi ndio hivyo hivyo. Yaani maneno ya kijinga jinga yamejaa, eh? Masangenyo sengenyo watu nini? Tunajua maisha ya familia. Hello. Hello. You know? Najua watu wana maneno maneno, maneno, makanisa ya maneno maneno au eh? Makanisa haya, familia hizi watu wa Mungu, MIZAHA MIZAHA tu. Alafu mnasema kwamba Mungu tufanikishe nani? Who? Where? Pana kufanikiwa hapo? Maombi wenye MIZAHA hayapati majawabu. Utajikanga hapo. Utashangaa tu yanayotokea ni mabaya, yanazaliwa leo na kesho. Ndio MIZAHA inazaa mambo. Hatuoni yetu tunayoyaomba mazuri kwa Bwana. Tunaona magumu na matatizo na shida tu zinazidi kuendelea humo ndani. Hatunashindwa kabisa kujua hata sura ya Mungu ikoje sasa hapo. Tumejaza MIZAHA, tunakula matokeo ya MIZAHA. Hata tungeomba, japo tunaomba Mungu tufanikishe hivi na hivi, ni taabu tu. Ni shida tu. MIZAHA isingefanikisha mambo kwenye maisha. Mtu mwenye MIZAHA hafanikiwi. Tunakataa kwa jina la Yesu. Nataka kufanikisha mambo yetu hapa. MIZAHA hairuhusiwi. Hakuna MIZAHA kwenye kazi. Okay? MIZAHA hairuhusiwi kwenye kazi. MIZAHA hairuhusiwi popote. Tunapokwenda kwenye kazi ya Bwana hakuna MIZAHA. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimesemaje? Tunaposikia mashauri ya Mungu Mwenyezi kama hivi, hakuna mzaha. Mwambie ndugu yako hakuna mzaha. Ni hivi, Mungu akiona tunafanyia mzaha mambo yake, anatuachilia mbali. Mtu wa MIZAHA ni mtu kama asiyefaa. Mtu wa MIZAHA si mtu ambaye unaweza ukamkabidhi jambo. Au mtu wa mzaha utamkabidhi jambo, atafanya nini sasa? Mtu wa MIZAHA humwamini, haaminiki. Mtu wa MIZAHA si mtu anayeaminika. Mtu wa MIZAHA si mtu anayepewa siri. Au mtu wa MIZAHA hawezi kupewa siri. Atampa siri ipi? Mambo ya Mungu ni siri. Atampa nani mtu wa MIZAHA? Nani? Hamna. Ana heri mtu huyo. Huyu mtu maana hana heri. Wa kazi gani? Mtu wa MIZAHA haivishi mambo. Mtu wa MIZAHA hapokei mambo, hatunzi mambo. Mtu wa MIZAHA ana sifa gani? Unafikiri ungezitaja? Mtu wa MIZAHA utamwambia nini atie? Kwa sababu ni mtu ambaye hayuko serious. Hata jambo ukimwambia serious jambo hii ni sambia, sawa nimekuelewa bwana, kwani vipi? Si nimeshakuelewa tayari. Yaani halo, hii ni serious. Mtu wa MIZAHA. Mtu wa MIZAHA hafai kuwa dokta. Ataua wagonjwa. Hapa ni umakini, hii ni kazi ya umakini, sio mzaha. Anaambia mimi najua tu, na unafanya mzaha maisha ya mtu, unafanya mzaha wa mtu. Hafai. Hawezi kuwa kwenye maeneo nyeti watu wa MIZAHA. Kwanza hawafai hata kwenye lolote lile. Mtu wa MIZAHA, sasa mzaha atafanya nini? MIZAHA, baraka haikai kwa mtu mwenye MIZAHA. Au kazi za mikono yake kazi za mikono ya mtu mwenye MIZAHA hazina maana. Hazina majibu. MIZAHA.
Mtu wa mizaha atapewa nini aaminiwe? Kwa kipi? Mtu wa mizaha haaminiki. Umemwambia nani? Ya. Umemwambia huyo? La. Hey. Hey. Sasa basi tena. La. Oh. Haya, subiri. MIZAHA. Tunapokuwa kanisa na tuna kazi tumepeana, hakuna mzaha. Kila mmoja awajibie kwenye kazi bila ya kuweka mzaha kwenye kazi. Amen. Na yote mwenye mzaha na akemee vya kutosha na aache mara moja mizaha, maana majawabu na matokeo ya mizaha ni mara moja kwenye maisha ya mtu. Haitachukua muda mrefu, tunda la mizaha litakomaa. Hairuhusiwi. Hebu Zaburi mara moja, kuna kitu pale check chap chap. Zaburi tena. Maandiko magumu kidogo. Zaburi 22 pale mara moja mstari wa 6. Ngumu sana. Tuma chap chap. Mtu amekuwa mzaha wa watu. Yani inafika hatua mpaka mtu anakuwa yani yeye mwenyewe ni mzaha wa watu. Yani kama tukisema mzaha, ambaye mzaha wangu ni huyu hapa. Umekuwa mtu wa mzaha, wa kufanyiwa mzaha. Mzaha. Kwa hiyo si mtu tena. Si mtu, mzaha ingeondoa utu wao kabisa. Na umekuwa mzaha wa watu. Yaani wewe ni kama mzaha. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Haifai hii. Kanisa sio mzaha wa watu. Lakini leo imeona kama vile kanisa la Mungu walokole, walokole kama mizaha fulani hivi. No. Tumekuwa watu wa mizaha, ndio maana tunaonekana kama mizaha ya watu. Kila mfano mbaya unapigiwa kwa walokole. Kila jambo baya linaonekana kama la hawa watu. Mmekuwa mizaha ya watu. Nanuka. Kwa sababu gani? Mizaha ni kitu mbaya. Okay, Zaburi 44:13. Hapa hawa watu wana maisha mabaya. Unasikia? Kusoma kuanzia kule juu utaona jinsi ambavyo sasa yani mpaka wamekuwa lawama. Kila mwenye lawama anatupa hapo. Watu wa maisha mabaya yani wamekuwa duni kiasi kwamba sasa wanazomewa, wanachekwa, wanadhihakiwa, wamekuwa mizaha, wamekuwa ni kitu cha kubezwa. Umetufanya ndio kwa sababu ya mizaha yenu. Walipofanya Mungu mizaha kwa neno lake, Bwana akawaacha wakafanyika nao mzaha kwa watu, wakafanyika laumu, kwa sababu watu hao walifanya mizaha kwa neno la Mungu. Walidharau sabato za Bwana, walizifanyia mzaha dhabihu za Bwana, walifanyia mzaha sadaka za Bwana, walifanyia mzaha mashauri ya Bwana. Hey, sema kwa jina la Yesu, hii ni hatari, iepuke kwa jina la Bwana. Mizaha ingetugharimu. Tupo. Mizaha ni kitu kibaya. Lakini Zaburi 79 mstari wa 4
Tumekuwa lawama kwa jirani zetu, mzaha na dhihaka kwao wanaotuzunguka.
ni vile vile. Lakini 15 no 123 Zaburi mstari wa 4, 123 mstari wa 4, Psalms chapter number 123 verse number 4.
Nafsi zetu zimeshiba mzaha wa wenye raha na dharau ya wenye kiburi.
Nafsi inashiba nini?
Mzaha.
Yaani umedhihakiwa, umekuwa mtu wa kwa hiyo nafsi yako imeshiba na hao wenye raha.
Maanake umekuwa mtu wa taabu, sio maanake? Yeah. Kwa hiyo umedhihakiwa mpaka umekuwa mzaha, umeshiba mizaha. Maanake hapa ni matokeo mabaya ya mizaha. Umeshiba kufeli, umeshiba kushindwa, umeshiba aibu, umeshiba fedheha. Ndiyo mizaha hiyo, matunda ya mizaha, sio? Umeshiba laana, hakuna kinachoiva kwako wala kinachofanikiwa. Umeshiba, umeshiba tu huzuni, eh? Kuna wengine ni huzuni tu, maisha yao hawana raha, ambia mwaya mwaya we mwaya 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 tu. Mtu ameshiba. Hii kushiba huku nako huku hakufai tena. Sema kwa jina la Yesu, sitaki chakula hiki mimi. Mzaha. Lakini Mithali 15. Mithali 15. Mungu anaonya. Soma 15 12.
Mwenye mzaha hapendi kukaripiwa, wala yeye hawaendei wenye hekima.
Mbavu kabisa. Rudia tena, mtu mjinga sana huyu.
Mwenye mzaha hapendi kukaripiwa, wala yeye hawaendei wenye hekima.
Mungu anakaripia, ni kweli? Ha? Mungu anaonya, ni kweli? Ha? Mungu anakemea, ni kweli? Imeandikwa karipia, onya, kemea. Si ndivyo? Timotheo anaandikiwa kama mchungaji, ataonya, atakaripia, atakemea, ataongoza. Sasa mwenye mizaha inasema nini?
Hapendi kukaripiwa.
Yaani anajiona yuko sahihi na upumbavu wake. Mzaha ni kitu balaa. Mzaha atafanya uwe mjinga siku zote. Hii ni pamoja na kushauriwa. Mwenye mzaha hata ungemshauri, si ana mizaha? Akaambia yule naye aliongea tu, si ndio manake? Au wewe umemshauri jambo la kutosha kabisa hapa, lakini akitoka yule si ameongea tu, kwa sababu ni mtu wa mizaha. Kaona ulivyoongea ni kama ulifanya mzaha kwake. Aliongea tu, nafikiri mtu akiongea sasa mimi kwani si mtu ameongea mwenyewe, kaongea mwenyewe kamaliza, mimi nimemsikiliza tu nikaondoka zangu. Pumbavu huyu, mwenye mzaha, mjinga sana. Sasa ukiwa mtu wa mzaha rafiki yangu inakuwaje tena? Hauruhusiwi mzaha. Unanisikia? Ye? Mzaha hauruhusiwi. Mwenye mzaha hapendi kukaripiwa, hapendi kuongozwa, hapendi kuonywa, hapendi kuambiwa hivi ni hivi. Hapendi. Kwa sababu ni mtu wa mzaha. Mtu wa mzaha haambiliki. Inakuwaje? Mtu wa mzaha hashauriki. Sasa angalia vizuri, Mungu anatushauri hapa. Mungu anatuongoza hapa. Amen. Sababu kuna baki, mimi mambo yale bwana nimesikiliza tu mwaya, sijui ni nani anaongea maneno hayo, sijui. Taabu kweli. Naona ngumu sana. Naona shida. Shida. Mungu anatuelekeza mambo, sawa eh? Kutoka madhabahuni pa Bwana unasikia, halafu Mungu anashauri. Katika Zaburi anasema nitakushauri, sawa eh? Nitakufundisha, okay? Nitakuonyesha njia utakayo iendea, na macho yangu yakikutazama. Sa mwenye mizaha atakataa kufundishika, kushaurika, atakataa kuongozwa. Ataambia unaniangalia nini? Usiniangalie, kila mmoja na maisha yake. Mwenye mizaha ni mtu mgumu, ni mtu ambaye maisha yake ni magumu. Sijui inakuwa kwa vipi. Lakini hekima je?
Atawaendea wapumbavu tu. Sawa sana wapumbavu wake. Hawaendei wenye. Yeye ni mwa mizaha. Mzaha unamfanya mtu kuwa mpumbavu. Sema kwa jina la Yesu, mimi sio mpumbavu. Sitaki kuwa mpumbavu. Ndio. Sababu mwenye mzaha hata watafuta wenye hekima. Kwa sababu kwake hekima, hajui hekima ni. Mtu mwenye mizaha, mzaha au mizaha inamfungia mtu na akili. Ni kama mtu asiye na akili, si kama, ni mtu asiye na akili hasa. Maana angeipata hekima, lakini hawaendei wenye hekima. Sasa anawaendea nani? MIZAHA. Neno dogo sana. Neno dogo sana. Twaliimba, twalisoma, twaliangalia hivi na hivi. Alafu najikuta tu mtu wa mizaha tu. Mtu wa mizaha hajali. Hata akisikia mambo ya Mungu yeye hajali. Hazingatii. Mtu wa mizaha atabaki kanisani, atabaki kwenye jamii ya waaminio varu varu. Anakuwa tofauti. Ukimonya na kumwelekeza anakasirika. Hapendi. Hapendi, unaniambia ambia nini? Kwani wewe ndio unajua maisha au vimekaa kaeje? Haambiwi. Tabia hizi zimo duniani, sio? Au hazimo? Zipo ama hazipo? Kama nagaa pole pole, mnazo ama hamnazo? Zipo sasa. Halo? Zinakaa wapi? Zinakaa kimya. Zinakaa wapi? Oh, kwa mtu. Zinakaa kwa mtu. Anwani yake ni mtu. Zinakaa kimya. Ni mtu. Mtu ni nani? Ni mimi, ni sisi. Wewe vipi? Mtu ni mimi, ni wewe na mwingine. Kwa hiyo zinakaa umu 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 umu. Sasa ni wewe kuzikwepa na kuzikataa, maana zingetaka kukaa kwa mtu. Hazikai kwa mnyama, zinakaa kwa za mtafuta. Ni wewe sasa kwamba hii haifai, mimi sio, hey, hapa hapana, hapa hapana, hapa unipati. Unaondoka. Mimi si, ni wewe mtu, sababu ni wewe, yani haitatoka mbali, yani itatoka na, iko kwa watu, iko kwa watu, iko kwa watu, iko kwa mtu. Sasa mtu wewe sio mimi. Nani mzao ukijambia mimi sio mteja wako. Hakukaa barazani pa wenye, manake amekimbia hayo mabaraza. Ameyakwepa hayo mabaraza. Hataki kuwa yeye kuwa nyumba au kuwa chombo au kuwa tumbo la mizaha. Sawa? Kwa hiyo anajitenga na haya mambo, anajiweka mbali na haya mambo, anajitenga na haya mambo. Hakubali kabisa, wala hakai hapo kabisa kabisa. Anakaa mbali yeye, ana jambo kama kuna mambo ya kuzungumza basi tutafakari neno la Bwana, sawa eh? Halo? Usiku na mchana angekaa kule. Kwa hiyo ameepukana na mambo ya mizaha mizaha. Sasa mizaha tunaiepukaje? Hakikisha neno la Bwana linakuwa na wewe. Utashinda mizaha. Yaani kweli ipo pastor, sasa inakuwa kwaje? Tunaishinda kwa kukua na neno la Mungu, kwa kutafakari neno la Mungu, neno la Mungu kwa vinywani mwetu. Yaani akili yako na ufahamu wako uwe busy. Keep busy. Your understanding, keep busy. Your mouth with the word of God. Keep busy your mind kwa kutafakari. Hii utaepuka na mambo ya kipuzipuzi yale pale. Sina muda wa kuzula, sina muda wa hiki na hiki, sina muda wa vijiwejiwe, sina muda, niko busy na neno la Bwana. Nikitoka na mambo ya msingi maalum, na si kwa ajili ya mizaha mizaha, ni mambo maalum. Jina Bwana libarikiwe sana. Tukizungumza mazungumzo ya kawaida ya kifamilia, hapo ya kawaida ya kifamilia, ya kijamii, ya nini, nazungumza nini? I'm talking according to the word. Nikitoa ushauri wangu lazima utaukuta unarifaa neno la Bwana. Halo?
Ukiutafuta usemi wangu utaukuta unaendana na sheria ya Bwana. Haleluya. Ya, popote pale utakaponikuta nikishauri nikisema, utakuta mashauri yangu yanaendana, yana link. Sinje na hapo. Hello. Hello. Kwa kuwa chochote utakachokizungumza kwa cha kifamilia ama cha kijamii popote pale, ni lazima tu kitakuwa kina mashauri yake, kitakuwa na mashauri yake na wale katika neno. Hello? Unaongelea nini kuhusu maisha? Biblia imeongea kuhusu maisha. Au unaongelea nini kuhusu hali ni ngumu? Biblia imeongea kuhusu hali ngumu. Sawa? Kwa hiyo nitaongea okay, hali ngumu inatokana na nini basi? Sawa, tunaweza tukajadili hali ngumu, lakini tunajua inatokana na nini? Lakini je, suluhisho lake ni nini? Vyanzo vyake ni nini? Chochote cha maisha utakikuta Biblia haijaacha kuzungumza about. Okay? So iwe ni ushauri unaombwa, ni nini unaombwa, mashauri yako ya link neno la Bwana. Chochote utakachokijibu lazima tu kitakuwa kina link. Hello? Iwe ni ushauri, ni nini, chochote utakachokizungumza, chochote, yani mazingira yoyote. Iwe ni huzuni, jamani hapa na huzuni, jamani huzuni, huzuni. Okay, wewe ukitaka kuzungumza kuhusu na huzuni, unaweza ukakutana na huzuni imetoka wapi? Kama ni faraja ya huzuni, utalinki hapa faraja yake ni nini? Sawa? Hello? Hakuna mazungumzo au chochote ambacho mwanadamu atakizungumzia kisichoendana na hali halisi ya maisha yake, na hali halisi ya maisha yake imeshazungumzwa kwa eneo la Bwana. Majibu yote yatoke kwa neno la Mungu. Okay? Hello. Hello. So mwenye nini? MIZAHA. Inamia Biblia yako pale. Mwenye MIZAHA
Hapendi kukaripiwa, wala yeye hawaendei wenye hekima.
hapendi kukaripiwa, wala hawaendei wenye hekima.
Wenye hekima.
Huu ni mtu mwenye MIZAHA. Sasa kwa hiyo atapotea. Au kama hapendi maonyo atakuwa salama. Hapendi kufundishwa atafaulu. Hapendi kuzuiwa. Kukaripa yake ni kuzuiwa, ni ukali, kwamba hiyo ni marufuku. Kwa ukali hapendi. Huyu mtu atasikia maonyo, atafanikiwa. Huyu mtu hapendi kuongozwa, atafika salama. Huyu mtu hapendi akili, atafanikisha mambo. Maisha yake yamezama. Kwa hiyo mwenye MIZAHA ni mtu wa kuzama tu. Hana macho, hana masikio, hana pua, hanusi, haoni, hawazi, hafikiri. Huyu ni mzoga. MIZAHA ikikaa ndani ya watu inaua. Unasikia? Inaua. Inaua utu. Ndio maana nakwambia mimi si mtu sasa. Si mtu. Nimekuwa mzaha. Si mtu. Si tumesoma hapo juu? Si mtu tena, ni kitu kingine. So make sure tunakaa vizuri. MIZAHA hairuhusiwi kwetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema tena, MIZAHA hairuhusiwi kwetu. Sema tena, MIZAHA hairuhusiwi kwetu. Sema tena, MIZAHA hairuhusiwi kwetu. Mstari 19. Proverbs chapter number 19 verse number 29.
Hukumu zimewekwa tayari kwa wenye MIZAHA na mapigo kwa mgongo wa wapumbavu.
Again.
Hukumu zimewekwa tayari kwa wenye MIZAHA na mapigo kwa mgongo wa wapumbavu.
Hukumu
Zimewekwa tayari kwa wenye MIZAHA.
tayari kwa MIZAHA. Kwa nini Kujiwekea oda ya hukumu. MIZAHA ni dhambi. Hukumu iko tayari. Hello? Nyinyi mnapenda MIZAHA? Sio familia hii tena. Baada ya haya, hello? Unanisikia? Baada ya haya change. Usitende tena dhambi. Hukumu imewekwa tayari. Zimewekwa tayari kwa wenye MIZAHA. Mungu anaonaje MIZAHA? Fanya MIZAHA neno la Bwana, fanya MIZAHA mashauri ya Bwana, fanya MIZAHA wokovu. Wokovu huu, si wokovu. Hivi nikikwambia leo MIZAHA inayofanyia kwenye wokovu huu, eh? I don't know, but please, wokovu. Utasikia kwambia, kwani kuokoka ndio nini? Kuokoka ndio nini? Eh? Kuokoka ndio nini? Huyu mtu kweli yuko salama? Umesemaje wewe? Kwani wokovu ndio nini? Kwani una ugomvi na wokovu kwa vipi? Wokovu unauonaje? Kwamba wokovu ni nini kwani? Umeshadharau sio? Nyinyi watu vipi? Ushadharau tayari. MIZAHA tayari. Halafu leo baadaye mimi nimeokoka, Bwana asifiwe sana. Ni kweli? Ni kweli? Umeosema wokovu kwani nini? Sijui umekashika na nini? Wokovu pote mbali. Kwani wokovu nini? Aha, halafu next naambia nimeokoka. Nampenda Yesu. Kweli? Hatujui tusemayo. Hatujui tunayoyaongea. MIZAHA. Wokovu usisemwe neno la kipumbavu. Mtu abaki na upumbavu wake, abaki ajihukumu katika upumbavu wake, asiingie kwenye habari hizi. Ni heshima kubwa, sawa? Umekasirika, vimekaekaeje, usigusie habari ya wokovu. Wache kama ulivyo. Usiongee kipumbavu kule. Madharau. Halafu kesho wokovu huo. Wokovu ni kutoka mahali pa hatari. Sawa eh? Pa hatari yako. Kwani nini? Kwani nini? Ulijui ilivyokuwa? MIZAHA. MIZAHA. Wokovu utunzwe, uheshimiwe kwa heshima yake. Kama hujui habari hizi, funga mdomo wako kimya. Usidharau, usifanye MIZAHA kwa mambo ya Mungu. Haleluya. Maagizo ya Mungu like this, mafundisho kama haya hivi, ukafanyia MIZAHA, hayawezi kuzaa uheri kwako tena. Umeshaua uhai wake kwako. Hata akija kwako yanaona kuna ufu, hayawezi kuota hapo tena. Kwa nini? Umefanyia MIZAHA. Mwenye MIZAHA hapendi, huchukia kukemewa, kuongozwa, kushauriwa. Hawaendei wenye hekima, atawaendea wajinga wenzake tu. Ndio maana usiende kwa baraza la wenye, maana ni kuendea wajinga. Mimi sio mjinga, siko huko. Mekaa mahali vipi kijiwe chetu hiki bwana hiki? Hapa kuna mambo vipi leo, kuna taarifa gani? Umeendea wapi? Miguu yako imeenda wapi? Umekaa wapi? Baadaye kidogo, Mungu Baba, nakushukuru mimi nimeokoka, mimi ni mwanao, sina watoto wenye MIZAHA. Hao ni wapumbavu, wanaochukia, wasiopenda hekima. Mimi sina watoto kama hao. Hello. Tunafanya mambo bila kujua yanatuclassify vipi au yanatutambulishaje kwenye ulimwengu upi. Ni watu wenye akili sisi hapa. Ndio maana nimekuambia sisi sio kwa habari ya wokovu na mambo ya kimbingu sio mbumbumbu tu. Hapana, ni mambo yani ya wenye akili.
Waelewe mambo, waelewe matukio, waelewe vitu, waelewe mambo kuja, mambo kwenda. Wanafahamu, wanaelewa mbichi na mbivu. Amen. Wanafahamu nikifanya hivi itakuwa hivi, hivi itakuwa vile. Ni watu understandable. Sio tu wambumbu tu wajinga tu, hapana. Hello. Hello. Unapatikana vizuri? Hello. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mstari wa 24, mstari wa 9. Chapter number 24 verse number 9. Tutaishia pale.
Fikra za mpumbavu ni dhambi,
Fikira za mpumbavu ni nini? Ni dhambi.
na mwenye mzaha huwachukiza watu.
Na mwenye mizaha wachukiza watu. MIZAHA unakuwa mtu kuchukiza watu, mtu usiyefaa. Unachukiza watu, MIZAHA unachukiza watu. MIZAHA inachukiza watu. Hello? Utani unachukiza. Kwa nini kubebana na kitu kinachochukiza watu? Kukaa barazani pa wenye MIZAHA maana yake unabeba machukizo ya kuchukiza watu. Watu watachukiwa na wewe. Watu watapenda kukuambia mambo wewe. Mtu wa MIZAHA utamwambia nini? Ambia huyo achana naye. Huyo si mtu. Ha? Kwa sababu gani? Ni mtu wa MIZAHA sana. Mwenye MIZAHA sijui nani. Ukiona mtu anamshabikia mtu mwenye MIZAHA, naye ni mpumbavu kama huyo huyo mwenye MIZAHA. Yaani wanaendana hawa. Mwenye timamu zake hawezi kumfurahia mtu mwenye MIZAHA, atakemea MIZAHA ile pale. Alafu akikemewa hapendi kukemewa. Sasa huyu mpuzi huyu hapa huyu hapendi akili. Kwa hiyo mtu mwenye timamu zake atamkemea mtu mwenye MIZAHA, ambaye unaongea ni mambo gani hapo? Ambia basi, ambia yule fulani yule mbaya sana, yule mnoko kweli kweli. Atakuzalishia maneno mengi rundo. Hata hayapo, ambia yule ni mtu mbaya, yule mtu hafai, kwa sababu tu umemkemea. Atakutambulisha vibaya kwa watu sana. Ni mtu anayechukiza watu. Kwa nini tukae kwenye MIZAHA? Tuwe chukizo la watu. Tunakwenda kumtumikia Bwana Mungu aliye hai. Watumishi wa Mungu si watu wa MIZAHA. Tushaona MIZAHA kwa tafsiri zake, kwa maana zake nyingi kibiblia, kwa sehemu kidogo. Bado yako mambo mengi ya kuongea kwa habari ya MIZAHA kibiblia. Bado maandiko mengi yameongea kwa habari ya MIZAHA, lakini kidogo itusaidie kama msingi wa kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani. Haleluya. MIZAHA ife, haifai. Hii ni katika maeneo yote tu ya maisha ya kawaida na maisha ya kiroho. Sawa? Usifanye MIZAHA na mashauri ya Bwana. Watu wengi tukitafuta mifano waliofanya MIZAHA na mambo ya Mungu, unakuta 100% imewapelekea kwenye maanguko makubwa. Maanguko makubwa. Walio dharau. Aliyedharau sheria ya Bwana kafanya MIZAHA, ni maanguko makubwa. Kwa nini tuangukie mahali pa kuchukiza watu? Okay. Fikra za mpumbavu ni dhambi. Hata lini utapenda ujinga na upumbavu, mambo kama yale pale. Tumeshasoma haya maandiko tukajifunza sana. Kwa mpumbavu akifikiri, anafikiria vitu vya kipumbavu, vitu vya kidhambi. Lakini mwenye MIZAHA naye ndio huyo huyo. Kumbuka huyu si mwenye MIZAHA, si ndio hapendi kuendea wenye hekima? Au hapendi kukaripiwa, hapendi kuonywa, hapendi kuingiziwa akili. Hawaendei wenye hekima. Ndio mpumbavu huyo huyo. Ndio mjinga huyo huyo. Kwa hiyo fikra za mpumbavu ndio huyo huyo mwenye MIZAHA. Ni dhambi, ni kuchukiza, ni nini, ni vurugu, kwa sababu huyu mtu wa MIZAHA hawaendei wenye hekima akapata akili, ni mpumbavu. Kwa hiyo huyu mwenye MIZAHA ni mtu ambaye anachukia, hapendi kukaripiwa, hapendi kuonywa, hapendi kuelekezwa, hapendi kukusaidiwa hivi. Ndio huyo mpumbavu. Mwisho wa siku, kwa kuwa amekataa maonyo, amekataa maelekezi, anaangukia kwenye upumbavu.
Kwa hiyo huku ni dhambi kwa upumbavu wake, lakini anachukiza watu. Mwenye mizaha. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Ukielewa maana yake tayari umeshapata akili. Alielewa maana yake tayari akili zimeshaingia. Sasa anafahamu mambo. Haleluya. Hategemei tena kufanya kama alivyokuwa bado hazijaingia. Sawa? Hautegemei tena kuwa mtu wa mizaha. Manake sasa nimeelewa sitakuwa mtu wa mizaha tena kwa jambo lolote. Kazi ni kazi, hakuna mzaha. Agizo ni agizo, hakuna mzaha. That's why hatuna mzaha tukipewa kazi ya Bwana, tukipewa agizo la Bwana, tukipewa kwa ulimwenguni kote, hakuna mzaha. Watu ni kuwajibika. Sawa? Pesa ni pesa, hakuna mzaha. Ni nini? Ni kuwajibika. Hakuna mzaha kwa sababu tuna kazi. Hatuwezi kwenda mahali bila ya nguvu ya fedha. Kwa hiyo hakuna mzaha kwenye eneo hilo. Ambia mchungaji zamani, siku na kazi na nini, hamna shida, hela zenyewe unajua, hamna mzaha. Yani hapo serious. Ukiwa serious na Mungu atakuwa serious na wewe. Atafanya njia. Mungu afanye njia kwa watu wasio serious wakati njia hamna, halafu wako serious. Lakini njia hapa sioni, lakini niko serious na jambo hili. Bwana atafanya njia. Hallelujah. Kabisa niko serious kwamba ni lazima hii ni kazi ya Bwana, niko serious, nina nguvu ama sina nguvu, wakati unafaa ama haufai, niko serious na jambo hili. Nikiangalia mazingira yangu kama hayako sawa, lakini niko serious na hili jambo, niko serious na hili jambo. Bwana atafanya njia kwa kuwa niko serious. Hakuna mzaha. Lakini kuna mnakaa kule hivi, kwani tumeambiwa kwani unajua bwana, basi tutabaki vile vile every day, kwa sababu watu hawa ni watu wa mizaha. Hatutafanya mizaha maagizo ya Bwana na kazi ya Bwana katika mji wetu wa Muheza na maeneo mengine yoyote tutakayopelekwa na Bwana kufanya kazi ya Bwana. Hakuna mzaha. Hakuna mzaha na ibada. Haleluya. Watu hapo vizuri? Nimesema nyinyi mnaona kama vile mchungaji wetu, unajua utaongea mengi kuhusu mchungaji wako karibu unavyoelewa elewa wewe na kwa ajili ya mizaha yako. Hakuna mzaha kwa ibada. Hakuna mzaha kwa, hakuna watu waliofanyia mizaha ibada za Mungu. Ai, iliwagharimu kwenye maisha. Yeah. Hello. Ibada ni sheria. No way out. Mtu anabaki tu. Ulikuwa wapi? Unajua tena mchungaji, unaongea upumbavu wa kiasi gani mbele yangu? Mimi mtu si wa mizao, unaongea nini mbele yangu? Jipange vizuri kuongea na mimi. Unaongea nini kikuoji? Unaongea nini? Unajua lakini tunaongea kutoka wapi? Kutoka kwenye vyanzo vipi? Unajua tunafanya mambo haya kutoka kwenye vyanzo vipi? Mungu tunayemtumikia si Mungu wa mizaha. Sometimes umesikiliza mizaha ya watu, unatimuliwa mbele za Bwana. Au Mungu sio mizaha, sio mjadala. Nafahamu mtu mmoja Sauli, sio? Ameambiwa akapiga Amaleki wote wafe. Si mnasoma ama hamsomi? Mnajua ama hamjui? Aliporudi huko amepiga wote kamaliza. Au ilikuwaje? Kama vile hamjui eh? Aha, haya, mnafanya mizaha maandiko. Kila siku mnasoma, kila siku mnafundisha. Nyinyi? Haya, mizaha yote hiyo. Anakuja mbio mbio kwa vipi, ambia nimewapiga wote. Naambia vipi? Mbona nasikia milio ya kondoo na ng'ombe na watu wanaongea ongea? Watu walisema watu walisema. Unafanyia mzaa, umefanya maneno yangu umeweka kwa watu wakajadili, wakaibafu ukafanya visivyo. Vipi bwana? Uliambiwa kaangamize kuanzia mnyama mpaka binadamu anayezaliwa leo mpaka wewe leo, nimwache Agagi, nimwache hai, sio namna gani vipi? Walisema watu wakasema tuache makondoo mengine, unaona haya kwa ajili ya kumtolea Mungu dhabihu. Umefanya nini? Umedharau, umefanya mzaha maneno Yangu. Akaambia sikiza, kutii ni bora kuliko mafuta ya beberu, na kugomea mashauri yangu ni kama dhambi ya ukafiri na vinyago. Hufai mbele yangu kabisa kabisa. Baadaye unajua nini kilitokea? Katimuliwa mpaka kwenye urais. Hafai tena Sauli. Kwa nini? Amefanya mzaha na maneno ya Mungu. Anakuja ni Samueli anakazana kuomba, Mungu anambia sikiliza, sishughuliki na watu wenye mizaha. Achana kumwombea, acha kumwombea mtu huyu. Hana kibali tena kwangu. Kwa sababu gani? MIZAHA. MIZAHA inatunyima mahali petu pazuri. Umeagizwa nini cha kufanya na Mungu Mwenyezi kutoka mahali hapa? Unafanya nini? Unafanya nini? MIZAHA, please. Kila agizo la Bwana limehakikishwa kwetu. Amen. Wajibike na tuogope na tufanye kwa bidii nyingi, usipuuzie. Haleluya. Tumepeana mambo mengi ndani ya mwaka huu, ibada mbalimbali kila kona, usipuuzie kule. Usifanye mzaha kule. Mungu atakufuatilia huko na atafuatilia kila kona ya mashauri yake kuangalia nani afanya mizaha wapi, mahali gani. Please, jitunze mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Jiweke vizuri mwenyewe. Usifanye mzaha na mashauri haya ambayo Bwana ametupatia. Tutaendelea kujifunza tena na tena. Popote ulipo duniani unayefuatilia, fuatilia vipindi hivi vya baraka katika maisha yako. Na utamwona Bwana akishughulika na wewe hatua kwa hatua. Bwana akubariki sana. Simama kwa miguu yako.